Assalamu taala wabarakatuh. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha na kunipa afya nzuri, na pia Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi sote ili tuendelee kuwa wazima. Basi lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anatupa pumzi bure, anatupa afya bure, basi lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tuwaombee wale wagonjwa ambao wana matatizo mbalimbali, walio mahospitalini, wanaohangaika huku na huku, wenye matatizo mbalimbali yanayowasibu katika miji yao. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu wote walio magerezani ambao wamefungwa kwa makosa kufanya tu au wamefanya masuala mabaya, basi tumuombe kwa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi ili waweze kutoka katika sehemu ambao waliopo. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake, wote walio na vifungo basi aweze kuwafungulia, pia na walio mizigo basi aweze kuwatua. Mimi leo Dr. wenu Sharifu nimewaletea somo zuri lenye kuhusiana na dawa hii ambayo inaitwa kifaulango. Kila mtu alishaiona au mwingine hajaiona, au kila mtu anajua mti huu, lakini wengi wao wanaupanda kama ni ua bila kujua matumizi yake. Huu mti maajabu yake, ukiushika na mkono wako huwa unalala na pia huwa unaamka. Wengine wanaita kifulango. La gusa tu matawi yake yanajivuta, yanakunja. Pia una miiba miiba midogo. Sasa leo nataka nikupe faida ya mti huu, maajabu yake, kazi yake, shughuli zake kuanzia mizizi. Una mambo mengi kweli kweli. Na mimi umeona kwamba nimeleta likubwa ili kwa ajili nitengenezee dawa nyingine ambayo naenda kuitumia kwa ajili ya swala mbalimbali. Ndio maana nimechuma kubwa hivyo ili na wewe nikupe faida, ili na wewe ujifunze, na mimi nikatengenezee dawa zangu changanye, nifanye vizimba vya masuala mbalimbali. Kitu cha kwanza unatumika kwenye masuala ya kinga. Kitu cha pili unatumika kwenye masuala ya kesi. Kitu cha tatu unatumika kwenye masuala ya mapenzi. Nielewa vizuri. Mti huu ukichukua yake pia matawi yake haya, choma vizuri dawa yako ukatwanga ikalainika vizuri, changanya na baadhi ya dawa ukazindika katika mzi wako, basi kila atakayekuwa anakuja mbaya lazima ataona cha moto. Kwa sababu ni mti ambao ukichanganya mti huu ukachanganya na mti mmoja wanaita kisokolo, ukachanganya na mti huo, basi inakuwa ni kinga nzuri, zindiko nzuri kutumia kushona na shindano, ambao una sindano, mtu akija anachomwa na sindano bila kujua anachomwa na nini. Sasa huu kifaulango unaufanyaje? Wewe ukiona masuala yako, wewe kama ni mwanamke, unataka upendwe na wanaume, unataka mwanaume akatalie kwako, kuna utaalamu maalum, unachukua mti wako kifaulango vizuri, ukishakuwa umenuia kwa mazuri, basi utaandika majina yake mara 7. Ukishaandika vizuri, utachukua majina yake, utachukua kitambaa cheupe, basi yale majina utafunga pamoja na mti huu kwa manuizi, utaenda uweke kitandani unakolalia. Basi utanuia unavyotaka, utasema mimi bini fulani bini fulani, nataka huyu mwanaume akija kwangu hasiwa anatoka kwangu, umkamate kama unavyokamata na agande kama kwangu unavyoganda wewe mti, na asiamke kwangu au anakatalia kwangu. Utaongea manuizi yako vizuri, utafunga vizuri mzizi wa huu na hii dawa, utafunga, utakuwa unaweka sehemu unakolalia mchangoni kule, basi matokeo yako utayaona vizuri tu. Pia unaweza ukautumia kwa ajili ya mwanamke. Kuna wanawake wanataka wapendwe, kuna wanawake wanataka wanaume wapende. Mwanaume akiingia kwako akuone mzuri asitoke. Unakuta wanaume wengine akija na kuchezea chezea tu, anakimbia leo amekwisha kutoroka, basi unaona sena ni mtu ambaye hauna thamani sana. Ni mti mzuri sana kwa wanawake wakiutumia mti huu, wakichanganya baadhi ya dawa na ukachanjiwa mahali fulani katika mwili wako, basi unaniambia Dr. Sharifu, kweli una dawa za kupendwa bwana. Hivi ni vitu unavyowaletea, vitu vya kweli, sio mchezo. Na wengi mnaofahamu vizuri, una mambo mengi huu, siuone. Una uwezo wa kumnasa mwanaume akakupenda kama mweu. Ukichanganya dawa fulani ukamnywesha akakupenda kama mweu. Pia mti huu faulango unaweza ukautumia kwenye kinga kama nilivyoeleza. Unaweza ukautumia kwenye masuala ya mvuto, unaweza ukautumia kwenye masuala ya biashara, unaweza ukautumia kwenye masuala ya kesi, ukaenda ukanuia kwa manuizi yako, ukachukua mizizi, ukajipaka sehemu maalum zinazotakiwa, pia ukachanjiwa, ukalaani kesi, watu walale, wasinzie kama unavyozinzisha, kama unavyojikunja, basi na wenyewe waweze kulala kwenye kesi yako na wasikufuatilie, basi una maajabu pia. Kifaulango ni mti mzuri wenye matumizi mazuri, ukiuchanganya na baadhi ya vizimba, basi dawa hii mara inakuwa ni nzuri zaidi. Hiyo ni faida ambayo nimeileta kwenu kupitia ukurasa wangu. Wewe endelea kusubscribe hapo zidi kupata masomo mengi kupitia hapa. Pia unaweza ukapiga namba zangu za simu ambao ni 0745 38 halafu 28 halafu 90. Pia unaweza ukanipata WhatsApp ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890, namba za WhatsApp. Pia unaweza ukanipata Facebook ukaandika Dr. Sharifu Sharifu. Pia ukaingia kwenye grupu elimu nyingi, masomo mengi, kuna vipindi vingi kupitia Facebook humo. Pia wewe unaweza ukaendelea kufuatilia hapa hapa YouTube, na pia unaweza ukaingia Instagram, pia unaweza ukaingia Facebook, pia unaweza ukaingia Google na ukapata masomo yangu zaidi. Basi wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.